Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Naam, ikhwani fillah, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tukiendelea katika darasa yetu hii ya mudhakiratu ta'limi lughati al-arabiyya li ghairi natiqina biha. Na leo tutaingia katika sehemu muhimu sana. Kote tulipopita ilikuwa ni masuala ya almuqaddima au muqaddimat, tangulizi. Kama wanasema Waingereza ni kama introduction. Sawa? Lakini leo ndo tuingia katika sehemu muhimu sana. Na sehemu hii ukifeli sehemu hii kutokuijua ndio sehemu zote utafeli. Kwa hapa atakiwa uwe makini sana, urakis, uwe makini na utulizane. Hapa ndo kwenye Kiarabu sasa. Na kama nilivyowaambia katika darasa iliyopita, ukivihifadhi hivi vitendo na waweza kuisarifisha unavyotaka wewe, basi ndo tayari lugha ya Kiarabu umeshaijua. Hakika mwandishi al-muallif rahimahullahu ta'ala wa ghafara la namudhajun, yani mifano. Namudhaj mifano, hakika mifano. Akasema isti'malu al-af'ali al-mudari'a, kutumia vitendo vya fi'il mudari', vitendo vya fi'il mudari'. Fi'il mudari' ni kitendo kilichopo. Katika Kiingereza tunaita ni continuous tense. Kwa isti'mal, kutumia al-af'ali al-mudari'a, vitendo wa fi'il al-mudari' fi dhamair al-mukhataba, katika dhamiri zenye kuzungumzishwa, al-mukhataba, zenye kuzungumzishwa. Kadhalika wa ana lilmutakallim, na ana ya mzungumzaji. Dhamiri zenye kuzungumzishwa ni kwa ngapi? Kam? Ha? Kam dhamira? Khamsa. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Khamsatu dhamair. Ni dhamiri tano. Ukiongeza na ana itakuwa ngapi? Sittatun. Sita. Kwa hiyo na maana hizi sita wewe leo utajua zinatumika vipi katika kitendo gani? Fi'il mudhari. Na ameanza na fi'il mudhari kwa sababu ndio kitendo kinachotumika sana kuliko hata fi'il madhi. Umefahamu? Ndio maana akaanza nini na fi'il mudhari. Ni kitendo kilichopo ndio kinachotumika sana kwa sababu fi'il mudhari hicho hicho kinatumika kwa maana al-hadir, muda huu. Kadhalika fi'il mudhari kinatumika kwa nini? Al-mustaqbal, muda unaokuja uweze ukatumia. Uweze ukasema aqra insha Allah aqra au insha Allah adhhab, yani insha Allah nitakwenda, inakubalika. Pia uweze ukatumia kuingiza sini au saufa ikawa ni maana ya kuwa nitaenda, future tense wanaita, kitendo kinachokuja. Sawa. Mathalan dhahaba, ukasema saadhhabu, nitakwenda, saaqra, nitasoma, au saufa, saufa adhhabu, nitakwenda, saufa aqra'u, nitasoma. Umefahamu? Ikatumika kitendo hicho. Wa alaykum salam. Marhaban bikum. Ndio maana ikaanzishwa hii nini? Akaanza na nini? Fi'il mudari. Kwa leo utaona hizi dhamiri sita za fi'il mudari, dhamiri sita za fi'il mudari. Afwan, hii dhamiri sita atatumia katika fi'il mudari. Kwa hiyo itabakia dhamiri ngapi? Zibakia tena sita, si 12. Kwa hiyo maana tukisoma tena sita zilizobakia, ina maana wewe ushamaliza kazi katika kitendo fi'il mudari, dhamiri zako zote 12 unaweza kufanya nini? Kuzisarifisha zote 12 katika kitendo fi'il mudari. Kwa hiyo unaweza ukachukua mfano dhahaba, umefahamu? Ukaanza kuisarifisha, ukachukua daftari lako ikawa unaandika. Unaandika, leo nataka nifanye mazoezi dhahaba. Unaandika dhahaba hivi, yani unaandika zote 12 unamaliza. Kisha nataka nifanye mazoezi kwa kuzungumza shafawia, mdomo peke yangu tu nyumbani. Ndio hicho ndio Kiarabu wenyewe. Kwa hizi katika ile jadwali hapa una kremu unakunywa. Hivi vitendo si kidogo. Hivi hivi una kremu. Vitendo vingapi hivi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vitendo viko ngapi? 7. Dhamiri ngapi? 6. Vitendo 7. Kwa vitendo 7 ni vingi sana katika Kiarabu kama utavihifadhi na kufanyia kazi. Mimi niliwapa kisa au kisa wa mwalimu ilikuwa wanajua huna tu, huna mpaka watu wakaongea Kiarabu. Kadhalika ukiwafuatilia wote wanaongea lugha ayi lugha, lugha yoyote. Asli ilikuwa hawajui isipokuwa maneno machache, lakini ile kutaka lile jambo na kufanya mazoezi kwa wingi ndio Allah akafanya nini? Akawafungulia. Mmoja katika hawa alladhina yatakallamuna bilinjilizia, wanaozungumza Kiingereza, aliwahi kuniambia mimi nilijua Kiingereza kwa sababu ilikuwa ninafanya inda.
Yani ninapenda kuongea sana mpaka Allah akanifungulia. Kwa hiyo na lugha nyingine ni hivyo. Ameanza na nani? Ana, si hivyo? Ana maana yake nini? Mimi, ana mimi. Mmoja ni wahid, tena mwanamume mmoja, mimi. Akasema ana katika fi'lu mudhari, ukitaka kusema yani asli kwanza kabla hatujaingia huko kuna nini? Tulisema huwa ndo anatumika, sio? Katika kuendea maneno yetu. Huyu huwa, mfano kitendo kilichopita kusoma itakuwaje? Qaraa, sio? Amesoma, anasoma, yaqra'u, si ndivyo? Anasoma, sio? Ukitaka kumwambia anta soma, utaambia vipi? Iqra, kama kuja katika Qur'an. Iqra, sawa? Yani iqra, yani soma. Sasa hapa ili uelewe, ameandika vipi hapo? Ana aqra'u, mimi nasoma. Nini maana asili ya maneno hayo? Kitendo tunachokitaka ni kipi? Fi'lu mudhari. Ipige jadwali ya yaqra'u, ambao huwa yaqra'u, yeye anasoma, sio? Na hapa ndo asli ya tunapochukua nini? Kiarabu chetu katika vitendo vya nani huwa. Kuwa makini, uona huyu yaqra, huwa yaqra, yeye anasoma, sio? Sasa ukitaka sema mimi nasoma, umefahamu? Mimi nasoma, hapo jambo ni jepesi sana. Sijui nielewa, jambo ni jepesi sana. Wa alaykum salam. Jambo hapo futa nini? Futa ya. Ukishafuta ya eka nini? Alif. Sawa, ndo hiyo. Futa ya eka alif, itakuwa hivi. Afwan. Sawa? Aq, na hapo eka nini? Sukuni. Manake aqra unasoma. Na hii itakuwa ndo nini? Ndo hii alif. Ana, sio? Ndo hii ilikuja kuchukuliwa. Hii ana, hii alif imekuja kuchukuliwa, imeletwa wapi? Hapa. Ndio maana ikawa kitendo aqra'u, nasoma. Ona zinasarifika. Kwa vitendo vyote ukivitia vitakuja hivyo. Sijui imeeleweka? Aqra'u, mimi nafanya nini? Nasoma. Anta itakuwa vipi? Taqra'u. Asli ya anta ni hii anta. Sawa? Anta, sio? Kwa wakachukua nini? Ta. Taqra'u. Kwa maana utaongeza nini hapo? Tatu. Kuna uzito. Anta taqra'u, wewe unafanya nini? Unasoma. Ambaye ni nani? Mwanamume. Kwa unahifadhi ana aqra, mimi nasoma. Anta taqra, unashinda nini kufanyia? Anti. Sawa? Anti. Hii anti unaongeza kitu sasa. Unaongeza nini? Kitu. Itakuja taa ambayo ndio hii itatumika, sawa? Taqra ina. Kwa kunaongezeka nini na nini hapo? Nani ajua? Kumeongezeka nini? Hapana. Ya na nuni. Barakallahu fikum, jitahidi. Ya na nuni, sio? Taqra'i na. Umefahamu? Mwanamke taqra'ina. Anti taqra'ina, wewe unasoma. Unaongeza nini? Ya na nuni. Anti taqra'ina, wewe unasoma. Lakini anta itakuwa vipi? Anta taqra'u, wewe unasoma. Mwanamke amuongezea nini? Ya na nuni. Anta taqra'ina. Mmenielewa sijui? Alenielewa, nataka niulize swali kama hapa. Fa'ala, sio? Yaf'alu. Anta itakuwa vipi? Anta taf'alu. Mwanamke anti taf'alina. Khalas. Rahisi. Yani mpaka leo hujaongea Kiarabu. Antuma sasa. Sawa? Antuma unaongeza nini? Barakallahu fikum. Alif na nuni.
Kwa maana utasemaje? Antuma taqraani. Ndio hii alifu ambayo hii tutaibeba hapa tuiweke na kisha ongeza nini? Nuni. Antuma taqraani, nyinyi wawili munasoma. Haya, kama mmeelewa, nachukua kitendo amila. Amila amefanya kazi, sio? Hautakumwambia antuma taamalani. Ona, kwa kitendo chochote utachopewa leo hakitokushinda wewe kukisarifisha, kwa sababu ni rahisi. Imeeleweka? Imeeleweka hiyo antuma? Imefahamika? Ongeza nini? Alif na nuni. Khalas. Nyingine antum. Sawa? Antum. Antum ongeza nini? Barakallahu fikum. Wau na nuni. Wau na nuni. Ndo hapo akasema antum taqrauna. Wau na nini? Na nuni. Haya, kama mmeelewa, nachukua neno dhahaba. Dhahaba. Dhahaba amekwenda. Kwa hiyo ukiwa antum utawaambia vipi? Antum Tushasema tuongeza wau na nuni. Tadhhabu, rahisi, tuongeza wau na nuni tu hapo. Sawa, na tuweka taa yetu basi. Tadhhabuna. Umefahamu? Nyinyi wingi mnakwenda. Kwa ina maana unakuwa kama unaimba, unahifadhi ile jadwali lote unaimba. Sijui anielewa? Tadhhabuna. Haya. Ya mwisho kabisa ni nani? Antunna. Si ndivyo? Antunna. Nani hawa? Ha? Wanawake wengi. Nyinyi wanawake wengi antunna. Huyo ongeza nini? Nuni. Barakallahu fikum. Huyo ni nuni tu. Sawa? Antunna taqra'na. Lakini ukumbuke ile herufi kabla ya nuni lazima iwe na nini? Sukuni. Barakallahu fikum. Itie sukuni ile herufi kabla ya nuni. Kwa hiyo kama antunna tadhhabna, antunna tajlisna, hivyo na kuendelea. Kwa hiyo ongeza nini? Sukuni na nuni pale. Kuna ugumu? Hapana. Kweli jadwali ukilihifadhi, mathalan ana aqra'u, anta, anti, antuma, antum taqra'una, sio antunna taqra'na. Bas unakuja una kremu. Vitendo sita si kidogo wewe kutokuongea Kiarabu. Vitendo sita unashindwa kuongea Kiarabu wewe. Mtu ana neno huna tu mpaka aongee Kiarabu. Sita una kremu hiyo. Yaani kama nyimbo yako, yani unaweza kufanya pale ukishamka asubuhi ushasoma adhkari nini, ushaanza kuswali una kremu pale katika kitanda. Ukiamka tu wazisome. Sawa, ana aqra'u, anta taqra'u, anti taqra'ina, antuma taqra'ani, antum taqra'una, antunna taqra'na. Washindwa haya kweli? Ya Said. Limadha la tatakallam bil arabiyya? Waqad hafidhta sittata af'al. Umehifadhi vitendo sita, kwa nini usizungumze Kiarabu? Imeleka? Kiarabu ni kigumu? Hapana. Rahisi sana. Arkhas, ashal. Kunywa ile jadwali. Kwa hiyo tuondoka hapo. Kwa kitendo cha kwanza ni kusoma. Aqra na maana yake mimi nasoma. Sifahamika maana yake. Mathalan unaweza kusema atatoa kwa ana aqra al-Qur'an al-Karim. Mimi nasoma Qur'ani tukufu. Haya, kitendo kingine alichotoa sitoenda tena katika ubao kwa sababu ndo haya. Barakallahu fik. Idhhab. Kwa hiyo asema aktubu, ana aktubu, mimi ninaandika. Anta taktubu, wewe unaandika. Anti taktubina, kwa sababu unaongeza ya na nuni. Antuma taktubani, nyinyi wawili mnaandika. Antum taktubuna, nyinyi wingi mnaandika. Antunna taktubna. Haya, kuna uzito gani? Sawa? Kwa ina maana tunasoma masuala ya nini? Kuandika. Wao wanasema ana aktubu ala saburati, mimi naandika juu ya ubao. Sawa? Kuna unaandika. Haya, nyingine dhahaba, ametumia neno dhahaba.
Dhahaba ni kwenda. Adhhab, ana adhhab katika fi'il mudhari, mimi ninaenda au ninakwenda. Anta tadhhabu, sawa, wewe unakwenda. Anti tadhhabina, wewe mwanamke unakwenda. Antuma tadhhabani, nyinyi wawili mnakwenda. Antum tadhhabuna, nyinyi wingi mnakwenda. Antunna tadhhabna, usivute lakini useme tadhhabana, sema tadhhabna, usivute nuni. Kivuta nuni utaleta habari nyingine, usivute nuni. Haya, nyingine arji'u, ana arji'u, mimi ninarejea, mimi ninarejea. Mathalan unarudi katika safari, unarudi msikitini, arji'u min almasjid, natoka msikitini, sawa. Arji'u min as-suq, na vitu kama hivyo. Kitendo kurejea. Aina tarji' al'an, unarejea wapi wewe? Mathalan yani wahid yasaluk, mmoja anakuuliza yeye, tajibuhu, unamjibu ana arji' min almasjid, mimi narejea wapi? Msikitini. Au ana arji'u min almadrasati, mimi narejea msikitini. Kwa nini usiongee Kiarabu? Na tayari Kiarabu hichi. Kwa hiyo arji narejea, anta tarji'u, wewe unarejea, anti tarji'ina, antuma tarji'ani, sawa, antum tarji'una, antunna tarji'na. Bas. Ajlisu, naketi mimi. Ana ajlisu, mimi nakaa au naketi, wengine wanasema Kiswahili. Sawa, ajlisu ala alkursi, nakaa katika kiti, sawa, na vitu vinginevyo. Haya, kwa ana ajlisu, anta tajlisu, antuma tajlisani, antum tajlisuna, antunna tajlisna. Kuna uzito rahisi. Adkhulu, mimi naingia. Ndio maana hata kupiga hodi wamuuliza ko adkhul, adkhul, je niingie? Kisha mwenyewe mwenye nyumba atakwambia udkhul au irji. Ona vitendo. Ndio maana Sheikh akasema mwanzo nitaleta vitendo ambavyo vimetuzunguka katika jamii tunavitumia muda wote. Adkhul, je niingie? Atakwambia udkhul, ingia, au irji, rejea. Sawa. Kwa adkhul, mimi ninaingia. Sawa. Anta tadkhulu, anti tadkhilina, antuma tadkhulani, antum tadkhuluna, antunna tadkhilna. Sawa, hakuna uzito. Ya mwisho ni akulu, lazima uvute, sababu zikikutana nini alifu mbili au elfu mbili moja itawekwa katika mwenzake, itakuwa na mada. Asli ilikuwa ni alifu mbili, sio? Alifu ya kwanza asli ilikuwa ni nini? Akala, sio? Yaakulu. Sasa alipokuja huyu ana, si lazima utie alif na yeye. Kwa hiyo ishakuwa ngapi? Mbili. Kwa hiyo itafanywa nini? Itafanywa mad. Kwa hiyo utasemaje? Ana akulu, mimi nakula. Sasa hivi nakula. Ana akulu. Akulu. Anta taakulu. Anti taakulina. Antuma taakulani, kwa sababu ongeza alif na nini? Na nuni, si ndivyo? Antum taakuluna, kwa sababu ongeza nini? Wau na nuni. Antunna taakulna, sawa, ongeza nini? Nuni na ile herufi kabla yake fanya nini? Unaitia sukuni. Khalas, intahaina, alhamdulillah. Alana sirna alarab, fahimtum? Sirna alaraba, tumekuwa Waarabu alan. Lidhan natakalam bilarabia faqat, la natahaddath biswahiliya, la yusmah lana an natahaddatha biswahiliya hakadha. Naam, huwa kwa sababu tayari ni rahisi ukihifadhi vitendo sita, kwa nini ushinde kuzungumza wewe? Kwa hiyo ili jadwali unalihifadhi na hivi vitendo sita unavikrimu, kila mmoja umpe haki yake. Tukija kesho hapa wafunga vitabu, nitakupa kitendo kimoja ukisarifishe kama hivi, sawa? Mfano kitendo rahisi ni mfano dhahaba. Kwa hiyo ukija kesho hapa na popote unapokuwa, hata kama uko sehemu nyingi, fanya hiyo mazoezi mwenyewe. Dhahaba unaichukua ile, sio? Unajisemesha mwenyewe dhahaba, na ianze sasa. Naweka jadwali langu, naandika nyumbani. Jifundishe kuandika pia, kwa sababu ili uwe makini katika lugha, uwe unaweza nini? Almuhadatha, kuzungumza.
Kadhalika uweze na nini? Alqiraa, kusoma katika sehemu imeandikwa. Kadhalika nini? Alkitaba, kuandika. Kwa unaweka pale jadwali, kisha unaanza ana, unachukua fi'il dhahaba, ana adhhabu, anta tadhhabu, anti tadhhabina, sawa, antuma tadhhabani, antum tadhhabuna, antunna tadhhabna, sawa. Kufanya hivyo wa ila ma dhalika. Kwa hiyo tutafikia hapo leo, wala hatutaendelea pengine. Kesho inshallah, kabla ya kusoma tutakuwa tunasikilizana kama hivi, na wala sikwambii nitakupa kitendo gani. Naweza kupa kitendo hata ambacho hakika humo katika nini jadwali. Muhimu yani ufanye kama hivi alivyofanya shekhe, na hichi ndio Kiarabu. Kikosa hapa kufahamu, basi tafuta mtu akusomee ruqya, utakuwa bado una vitu katika kichwa vitolewe kwanza. Kwa hiyo tujitahidi, Allah afungulie nyinyi na sisi, Allah yaftahu alaikum wa alaina, na Allah tufanyie pesi tujue kuongea Kiarabu fasiha au fasaha Kiarabu katika talaka, an natahaddatha bil arabiyya bi talaqatin biduni ta'ta' wa biduni shu'ur, yani mubasharatan natahaddath bil arabiyya, tuzungumze Kiarabu haraka bila kufikiria, yani mithli lughatina al-um. Sawa, mfano wa lugha yetu tuliozaliwa nayo, kama Kiswahili tunavyozungumza, basi tuzungumze Kiarabu. Barakallahu fikum. Kuja endelea kesho na mudhaji fil jumal, yani mifano katika sentence. Hivi vitendo pia amevitia katika sentence ili kuzidi kuifungua hiyo akili yako wewe. Umefahamu? Hivi vitendo anavitumia katika sentence, na yale maneno majina tuliyosema yahifadhiwe kule nyuma ndo anayefanyia kazi, kwa sababu yale majina yatakusaidia wewe katika kutumia hivi vitendo. Kwa hiyo jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallah.